Buda, naona jo mmeamua kugrow this rap battle ish kabisa, eh?
Manze, it's time.
Yeah.
It's time, it's time.
Yes.
Because I think hii conversation ya decentralization to be have for a very long time among the hip hop circles, as in not even na battle rap pekee, hata tu na rap yenyewe, 'cause unajua nyi time yenu ilikuwa dope because I think mlikuwa mnatoka out of Nairobi sana, 'cause mlikuwa na gigs Kisumu, I think Mombasa, stuff zilikuwa zina happen.
Okay. Yeah.
But in recent time, tuseme 20, tuseme tu coming from 2009 ikikuja hivi mbele, rap ilikuwa Nairobi, ulikuwa unapata guys have to come.
I think pia ilikuwa tu Nairobi. I think. Mi hata ukisikia nikibonga juu ya Kisumu ni that's why tulikuwa tukana get bomb rushed off the stage because ilikuwa like
But at least unaona for Kisumu, 'cause kulikuwa na hii jeshi ya kina nani, hasa walikuwa wanaitwa kina La Fam, kuna huyu msee anaitwa kina Ngiri 40. At least there was a culture at that time.
Yeah, those, yes.
Na hata Mombasa pia kina Cannibal walikuwa na do some dope stuff huko.
Yeah.
But hii time ingine ulikuwa unapata we had to get Harili akam from Mombasa akam Nairobi ndo apate audience ya wase wajue, eh, huyu msee he can actually write, he can actually rap, he can actually battle. Unaona? So kitu challenge yetu ilikuwa every time una organize battle, unapata guys from the other towns wanazusha, manze, manze, mnafaa, mnafaa.
Yeah.
So for this tulikuwa like, I think it's time, I think it's time, 'cause wasee wameitisha. Alafu pia na devolution pia imefanya ikuwe rahisi, so mnaweza mna run tu na hiyo narrative.
Yeah. Roads ziko smooth, roads ziko smooth jo. Yeah.
So 10 years later, me I'm happy kuona we are, tuna traverse manze the 254 na hii kitu.
So yeah. Alafu so the first place mlidu outside Naini?
Nakuru.
Oh, Nakuru.
First stop ilikuwa Nakuru, which was, as in we had to, hii ndakuwa cocky about it, we had to do Nakuru ikuwe the first stop juu kumekuwa na hiyo narrative ya Nakuru ndo the mecca of battle.
Yeah.
Na hiyo ina come off juu ya in the last few years, I think Nakuru wamekuwa among the dominant towns kwa hii conversation ya battle rap.
Okay. Oh, okay.
Ile ukiona Shahidi, crazy.
Oh, Shahidi ni Nakuru.
Shahidi ni Nakuru.
Oh, okay.
Shahidi, Noma, Veril, Kina, alafu kuna ama newbies akina Verdict na huyo mse mwingine anaitwaje?
Oh, okay, so ina make sense. 'Cause mi najua mi kwa kiasi mtu Shahidi ni Nairobi tu from day one.
Alafu unajua pia 1183 as a unit, Rhyme Freak. Alafu 1183 as a unit wana represent Nakuru, iko na like very elite lyricist hapo.
Okay.
Alafu wamekuwa dominant in the underground. So wasa walikuwa like, kwa sababu walikuwa zile za, hii ni Nakuru versus everybody. That's why unaona ile day battle ya Kafu na Ojiji.
Yeah.
The reason why kulikuwa na too much bile ni juu ilikuwa Nakuru versus Nairobi.
Yeah.
That's why unaona kulikuwa na tension mob na ilikuwa tu as in some crazy stuff.
Oh, that's Ojiji versus Shahidi.
Yani Kafu versus Shahidi.
Shahidi. Oh, okay.
Hata Ojiji ilikuwa na the same stuff, but for Ojiji na Shahidi ilikuwa basically ilikuwa an ego thing, because hao ni two of the biggest battle rappers in Kenya.
Yeah.
So ilikuwa an ego thing. But ya Kafu ilikuwa like ni Nakuru versus Nairobi.
Oh, was not.
Yeah. So we had to go to Nakuru juu hao ndo mecca. And then mi kwa mind yangu, the reason why nilikuwa na vote for Nakuru ni juu ya quality control.
Yeah.
'Cause nilikuwa na expect kuna names, hiyo naye nilikuwa biased about it 'cause kuna a few names zenye tulikuwa tunajua these ninjas wana need kupatiwa hiyo platform.
Yeah.
So Rhyme Freak na Verdict sadly hawaku show up, but the good thing ni them not showing up ilitupatia opportunity ya ku tap into different other creatives, 'cause kulikuwa hata na jamaa wa form 4, I think form 4. Huyu mtu hii ni mtalented hata away from just battle rap, as in rapping tu. Hey, huyu mtu alikuwa anafanya mastaff huko mpaka tuko like this is it.
Yeah. Oh, okay.
Yes, kulikuwa tu na vibe. So we had to do Nakuru, wakaset hiyo tempo.
No.
Alafu I think pia hiyo no show ilifanya tukakuwa na conversation about it. Mombasa wakakuwa up next, then Kisumu.
Yeah. Oh, Mombasa ilikuwaje?
Sikuenda Mombasa 'cause nilikuwa na engagement, but from whatever niliona from the live streams na kuongea na the other judges, that is Kafu na Ojiji, ilikuwa solid. Plus their representative Mikadili ni pia, other than battle, ni elite, as in terms of rapping Akianza tu kurap hivi una feel umse akipackagiwa fresh anaweza blow up into like to the industry, yani hata away from battle.
Yeah. Yeah. Okay, so nini alafu so nani ndiye ali MC ya Mombasa?
Kalamoto.
Kalamoto.
Yeah. Mi nili step aside, so it was only right ye akamin ka judge, but ali double up as a judge na as a nini, as an MC.
Oh. Oh. Oh, okay, 'cause hiyo ni nini. Alafu after hapo Kisumu City. Kisumu City ilikuwa majuzi, ilikuwa
Tulienda Europe, hiyo ni 2 weeks ago, 2-3 weeks ago.
2 weeks ago. Yeah. Ilikuwaje?
Europe ilikuwa dope. For me I think ni venye sikuenda Mombasa, so siwezi sema more about Coastal, but for me my best stop was Kisumu.
Oh, okay.
Not even juu ya the battle itself, but juu ya organization. 'Cause our se walikuwa extremely organized, ile design ene hadi walijibukia radio interviews huko.
Yeah.
Akina Juogi mi walini impress, so tulipata tu a whole structure, wasako ready, so ilikuwa very easy kufit into their schedule. And then other than the battle, 'cause kulikuwa na so many people wenye walikuwa na wamefollow hii battle for a very long time na nini nini, but the hip hop community itself, 'cause kulikuwa kuna boy anaitwa Lake Shark, kuna Logical Truth, kuna maboy fulani hapo manini manephews wa Godo, sijui kama unajua DJ Godo, manephews wake wawili ni mashrappers wanoma sana manze, walikuwa na trap na kudrill hardcore mpaka unapata hip hop heads wase tunapenda boom bap, but tunasema wale watu iko na kitu wanafanya.
Oh, okay.
So as in the rappers were ready, the industry itself pia ilikuwa ready. Alafu now the other thing ilinibamba nao, unaona hiyo stuff na unasema nyi time yenu mkiwa Kisumu mkiperform, wasa walikuwa like toka hapo bwana.
Yeah.
Tulikuwa hiyo Dunga Kampili, kulikuwa na hadi na wazai, as in wase unaona tu wamekuja saa tu kusikia tu fiti, but cause mi fear yangu ilikuwa kusikia boo from the crowd.
Yeah.
No one aliboo. Kwanza time yenye hao walikuwa na battle, the place ilikuwa silent, unaona wazae wanasikiza, unaona wamadha wanasikia, wana clap. I was like, bro, hii ni magic manze.
Yeah. So mother wako hapo wanasikia Olundo Nger. Oh shit, hiyo the mother iko like, hey, gima winjo kacha. Ile kitu nimesikia hapo. Watoto hawana nidhamu.
Ilikuwa dope. Mi walinibamba, as in Kisumu walikuwa organized.
Eh. Wow.
Na kitu mi kitu hata nikiwa stage kitu nilikuwa naambia ase ni for me nilikuwa naona untapped potential. As in cause kaki na Lake Shark na hiyo jeshi yake wakipanda kuperform, track yao ilikuwa na sound ya TMK, so mi nilikuwa like nani huyu amebite TMK? But the moment wanaanza kurap unasikia hii ni flavor commercial imefusiwa na hiyo bounce beat, na huyu msee ana fuse Kijaka na Sheng na English. Niko like bro, huyu ni msee akipatiwa tu as in space tu kidogo na asukumwe vizuri, game inakuwa dope.
Yeah.
Alafu unaona all that they record na wanapiga tizi in Kisumu na wana perform to their audience in Kisumu.
Oh.
So nilikuwa like this is dope. Hata nilikuwa naambia for me the next time narudi Kisumu sitaki kwenda kujudge na sitaki kuorganize event Kisumu, nataka wani invite mi niende huko kaa fan wabaki ni aje, hey, guest, oh, Ondoa in the building, but mi niko tu hapo with my kabia ni watch kitu wanadu, 'cause hiyo ndo growth.
Yeah. Yeah. Yeah, okay. Hiyo ni nini jo? Hiyo Kisumu siwezi kudanganya. Nakumbuka nikiona mkiandika kwa social media ati vile ilikuwa dope, I was like, damn, Kisumu.
Things unchanged.
Yeah, things done changed. Yeah. But I think maybe pia the fact that a lot of big rappers bado throw into words to kijaka hapo ndani, I think maybe it's also helped in the growth of rap huko. Maybe ikafanya watu wakisikia Umolo, mi natoka Bondo, alafu wasikie Ohanga.
Wanaiembrace.
I think sasa inafanya wanakuwa, yeah, like a little bit more open.
Hapo walinibamba wana si kuna msee I think alipiga performance yake yote, alipiga set ya Kijaka.
Oh.
Alirap na Kijaka na nilikuwa like yes, hiyo ndio kitu ni mimi niko like hii ndio kitu mimi nataka kuona. Nikienda Malika Rumuruti mimi nataka kusikia msee akidrill huko na Kisaperi alafu mnitranslate.
Yeah.
Because unaona hiyo sasa the immediate society washa embrace, wanajua hey, huyu ni wetu bwana.
Yeah.
Na wameifanya
Lakini sasa umenikumbusha, ilikuwa ni Kagumo rap ama?
Kagumo rapa.
Yes. Yeye aliendaga wapi je?
'Cause alikuwa futuristic. Unajua kamse
Uh-uh.
Jamaa fulani alikuwa anapiga kisapere mingi sana.
si fulani kwa na rhyme na kisapere. Yeah.
Kagumo Rappers ali trend before that Sudanese guy. Unakumbuka ule Sudanese fulani?
Ule alikuwa, yeah, kuna mmoja alikuwa on some other shit. Who was hakuwa rapper. He was like a socialite. Alikuwa too popular.
Yeah. Yeah.
Alikuwa ka, should I be naming names? Alikuwa tu their version of Rifiga. Unajua Rifiga? Unajua msee anaitwa Rifiga?
Rifiga mmoja wa NWA.
Eh.
Si nani?
Huyo msee unajua alikuwa na rap kitambo, eh.
Grandpa. Najua NWA, nakumbuka hiyo crew.
Yeah. Yeah.
Eh.
I think ushaipatiana guest. Yeah.
Eh, nah.
Yeah.
Yeah. So huyo msee wa Sudan alikuwaga hivyo. Alikuwa tu yani ni msee likable.
Nubians with attitude.
Yeah, wase tu likable,
Nakumbuka hiyo crew.
Yeah.
wana get on stage wanasema oh ni marapa, but if you really listen to rap,
Yeah.
But Zack, hata ni poa umebring that angle to it.
nah.
I think tuta deviate kidogo. Hii ni conversation tulikuwa tuna have, tuli have hii conversation sana tukiwa Kisumu after the battle, so tukiwa majioni tukidu pros and cons kuliendaje.
Yeah.
So unajua ma hip hop heads walikuwa akina Magode akina nani. Tukahave hiyo debate ya generation era ilikuwa na like elite lyricists nini. Era yenu ndio ilikuwa na smoke mingi cause mi feel kuna so many ninjas wali rap back then. Wange step kwa mic saizi na hiyo content walikuwa na do at that time. Wangekuwa trash mbaya.
Sasa unajua kile wanasahau ni a new art form. When a new art form shows up, kuna vitu itakuwa different. But still a lot of bars I had that time, no one can still fuck with that. Like most like one of the best half bars nishaisikia apart from Jay-Z ya "Fuck You Niggas". Ilikuwanga "Fuck You Niggas" kwa Takedown.
Yeah.
Ni ile shit ya Juliani ya mahanga iko manga haiko.
Mahanga iko, manga haiko.
Like that shit, you look so simple, but writing that shit down was some other shit. So yes, there's always that thing at if this nah, because kitu moja usisahau, people right now are getting paid. These people are doing this thing for the love.
Unajua kwa nini nasema hivyo ni juu hata ukiangalia kuna some names zenye wamekuwa consist, because wewe unajua ulirap and then ukafika place ukaanza kudo vitu zingine.
Hakukuwa na do. Yeah.
So si expect mwafu wa itakuwaje itakuwaje, and then ukidrop jam maybe 10 years after kuwa dormant ikuwe bado as dope as that. But sasa kuna wenye wamekuwa consistent with it, but bado unasikia hivi uko like, my G.
Taja watu tusikia.
Hey, my G.
Yeah.
Niko like,
Taja watu, we si rapper, so taja watu, compare na mtu nionekane za teteo mtu umetaja.
there was a swali tulikuwa tunauliza wasee tu. Yani nini Kisumu. Niko like, hebu nikuotie verse dope ya Fujo Makelele.
Fujo Makelele zu.
Ule
Msewa
Oh, so nini wa uko fulani ya?
wa huko.
uko fulani.
Ai. Hata time zetu sisi pia tuko tuna hawakukuwa.
Unajua nini hiyo ya UKMM ilikuwa kama ama ni UFM, UFM, UFMM, sindio?
Mm.
Uko fulani Maumau.
Uko fulani. UKW.
Kilo nasahau ni like when there's such a huge group, there's always going to be other people wale wako kwa hizo ni wana hang on the coattails, as they say.
Mm.
So the same thing Wu-Tang. Wu-Tang, the nine members, dope, sindio? The minute you start bringing ma affiliates, kuna ma affiliates mi nikuwa na feel like ma affiliates wanatumia tu ile jina.
Ni too lukewarm.
Mm.
So the same thing na Ukoo Flani Maumau, kulikuwaga na people who are there just because of the name. So kuna hiyo tunacheki. But if we come and talk about K-Shaka as K-Shaka, then we talk about wenyeji as wenyeji, mashifta as mashifta, warogi wawili akina Brayo, acheki kuna wale like there's something that stands out.
Wenyeji as wenyeji.
But when you think about the collective unit, because you'll find even kuna a dude there who alikuwa maybe ni mse tu wa kuosha choo, lakini since kuna studio na anaweza jump on that shit, literally this other shit, akajump on this other shit, nacheki it.
Sikia vile mwafa anataka hiyo smoke.
So yeah, as this is kuna kuwaga na hiyo.
Mm.
So unaona like that's why nakwambia like kuna wale watu like si tusha sema vile na nini unfuckwithable he come to like rhyme schemes, mseka zaka, unacheki.
Saka.
So tunajua hiyo, but sasa si kila mtu under such a big umbrella, it's really hard for everyone to be dope, unaona?
Saka. Hata mtu ka Darling B uko like,
But Ndalin P, kile unasahau, they did it when no one was doing it. Like akina Ndalin P walikuwaga, when he was being played on radio, he was like one of the, tukifikiria juu ya Kenya, tuzamweka like one of the first 10 rappers. You don't expect him to be, unaona? Ni kama vile watu wakikuwa Run DMC, unacheki?
Yeah.
Like eventually unasikia msee kaa Jay-Z anakuambia alikuwa influence na Run DMC. Ukisikiza Run DMC hauwezi compare na what Jay is doing. Unacheki? Because you have to respect how an art form is going to evolve. Unacheki?
But for me, anyone mwenye bado wako active from that class na hiyo art form haija evolve, niko like, bro, anzisha hata podcast basi.
Yeah. Yeah, I know, I know. I know, I know. We disrespect podcast.
Unaona? Ama hata, as in, actually unajua unaweza kuwa, cause malika hata States, Slaughterhouse, good example, Slaughterhouse.
This nigga. What the fuck, man?
Kuna wase wengi wenye Joe Budden ni their fave, na kuna wase wana feelingi Joe ndo the weaker link, na yeye anafika place ako like, ah, let me try this thing called the podcast.
Yeah. Yeah. Yeah.
And then akikam kwa podcast anakuwa like, bro, Ninja is too comfortable and anaifanya vile inafaa.
Yeah. Yeah. Because this shit yetu najua pia.
So tuko like, maybe na bado we ni hip hop, bado Joe Budden ni as hip hop as hip hop is supposed to be.
Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah.
Ama hata we hauko active saizi in the game.
Yeah, but you see, when you're podcasting, tasema we make the shit look easy, but this shit ain't easy, man.
Hii kitu ni ngumu,
Yeah.
This shit ain't easy.
my G.
So, just because you think, alafu unajua msata kama zile za, unajua hiyo generation yetu, what used to piss me off ilikuwa, mi nataka kuja kuelimisha jamii.
Eh?
Like, dude, ulipata 100 KCPE, motherfucker, shut the fuck up.
Good.
Unatuelimisha nini?
Na hata
Go do some fucking math first. Like unajua, like kulikuwa na hii attitude ya nataka kuelimisha jamii.
entitlement.
Yeah.
As who? What the fuck do you know? Wacheki, like rappers, we only have opinions.
True.
Najua?
Alafu pia the other problem, the reason why unaona hata niko like, niko kuna hiyo issue yenye niko nasema tutaanza kuangalia pia msi, as in, ulikuwa mdope aje, cause kuna too much entitlement and inafanya most of the OGs hawaja mentor this new ninjas.
It's just your opinion. Yeah, yeah, yeah. Yeah.
So inakanika bado wasa wana compete in the same space. So uko like, bro, cause for me usema nani anaitwaje, Abbas, kwa watu wenye wako, like, as in wako active, utasikia so many new ninjas wakipatia Abbas flower just because yeye hakukuwa anang'ang'ania mic na anyone ama opportunity na anyone.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah.
Hata kuna time atakwambia ni aje, we hiyo show mi usini book kali. But sasa kuna watu wenye bado wanataka kuhog hiyo space, uko like, bro, but
Yeah, najua hiyo. Sio ni watu wa kuelimisha jamii hao.
story for another day.
Msanii ni kioo cha jamii. Shida ni hii kioo imecrack buda. Like z, like kulikuwa na hiyo entitlement ya kwa sababu chukuaga rappers is just your opinion on things. I check it.
True.
So that's why me kikam to rap niko na appreciate I'm say conscious in quotes kama Common, alafu in the same breath some ignorant MOP shit, unajua, like blaga blaga, cause it sounds good.
True.
Kuna hiyo, but na feel ni kama kuna hii, kwa hiyo generation kulikuwaga na hiyo ujinga, unafundisha nini jamii? Ko like buda.
Ati alafu inaitwa real hip hop. Niko like, bro, if a ninja is from Kile na he's rapping about burgers and bacon for breakfast, sio ni realness?
Yeah. Yeah, that's his life. Yeah, that's yeah.
Ama si realness ni we kujiexpress?
Yeah, nilihave ku have hiyo argument na ilikuwa sijui ni John na Jimani kitambo.
Yeah.
Si argument as such, but walikuwa na make fun of me of like why the nerd rappers rap about science, it who wants to hear about science. And so nikawa show wase wengi walianza kurap wakiwa high school, they were rapping about what they were like that clique was doing.
Yeah.
So if somebody was into like comic books and whatever, they would rap about comic
Yeah.
True.
books. I would expect mse anasoma comic books aanze kurap kuhusu gang life juu yuko comics, unacheki.
Gang life.
So it's your environment, ile kitu una deal nayo, ile kitu una enjoy ndio una rap juu yake. Unapata wase waka LL Cool J aungemstopisha kurap juu ya madem.
Yeah.
Like yes, saa zote yako yeye ni skirt. I don't give a fuck about the rest of you, you know.
Yeah. Yeah.
So
Alafu being purists, I feel like ukikuwa purist in any art form, waga unajideny vitu mingi sana.
Opportunities.
So
Manze mi nililearn that the hard way, man.
kuna hiyo element. So and I feel like hiyo generation yetu kiasi kulikuwa na too many purists. Like everyone wanted to keep it pure. And if you want to keep something pure, there's always going to be some form of criticism. I'm sure there's Purists in everything.
Mm.
Unapata maybe kuna ka purist ka porn kadem kako like kama if people have never run a train of you, you're not a real porn actor.
Mm.
People have to run a train. Have you ever handled one in your ass, one in your pussy? Unacheki, like being purists ni bullshit because you'll always come up with like a certain, utaset a certain level that's unachievable. Unacheki?
True.
So kuna hiyo. Alafu rap, people will always look for different things.
Mm.
Like even one of the things ile sijafurahia pia juu ya generation yenyu ni the fact that people have a space now, everyone is an expert.
Mm.
Kana kumbuka kuna time nani, I don't know what Sua alikuwa amedu KituSewer, and then he was being dragged through the mud, and he was being dragged through the mud because people were saying ati yes, si rapper, ye ni anaitwa nini?
Mm. Mm.
Spoken word artist.
Spoken word artist.
Mm.
Alafu the reason is this: a lot of dudes have come from hii era ya pata, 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 pata.
Mm.
Si tumecome from era ya kina De La Soul, Post Danas, just slow rap,
Mm. Mm.
Some smooth raps.
Mm.
Evidence, Dilated Peoples, slow.
Mm. Mm.
It's what the fuck are you saying?
Mm.
Like, yes, you are, but you're saying bullshit.
Mm.
This other motherfucker is very slow, but he's saying something.
Mm. Mm.
To take away hip hop from KituSewer, like, nigga, fuck you.
Mm.
Hiyo lazima ukuwe
Mm. Yeah.
Unajua, niko like, nigga, fuck you, I don't care what you're saying.
very, very insane yani.
This dude will go down in history.
Yeah. Mm.
Alafu inakam to ile kitu nani Academics alisema, just because someone did not make money does not mean you take that away from them.
Actually ni LL alikuwa na reply to Academics.
Yeah, nani LL akireply to Academics.
Academic.
Wacheki, cause waseka kina Sua, of course they didn't make money. So since they didn't make money, that makes their art form not good enough. You call him a spoken word artist. Like, this motherfucker used to write lines.
Hiyo ni Hall of Fame manze.
Uko like, what the fuck did he come up with that shit? Because even something as simple as ile 8 minus 4 minus 4 equals to 0, that to kuonyesha the education system, how many people could come up with that shit?
Mm.
Cause hiyo ni like, hiyo ni ka triple entendre, unaweza debug hiyo kitu.
Yeah. Ile shit yake ya ati kuweka sufuri upside down. This dude used to come up with shit, you're like, what the fuck did he? Alafu kuna hii album yao walifanya, ilikuwa yeye na nani, mse mwingine aitwa nani, kuna mse alidu naye, mse wa KU na Mutant.
MC Mutant, Campus Diary.
Mm.
How many people can fuck with that?
Classic.
Alafu you have guts za kukama hapo juu
Mm. Mm.
Classic.
ulienda ukakosa. Unajua most of this because another thing about this new generation, kata Jay-Z aki, si Jay-Z, Snoop aki, ni like everyone sounds the same.
Mm. Mm.
Like kila mtu alikama akadiscover this is what rap, this is what rap should be.
There's a formula. Mm. Yeah.
So kitu watu wanasahau ni Jay-Z mwenyewe anakuambiaga he started with that and he had to stop,
He had to
Mm.
cause Jay-Z kitambo alikuwaga hizo, afu akakama ikakuwa this new J, just slow, let's hear what you're doing.
Mm. Mm.
So had to dispute you doing that, whatever, showing you have the best flow, just don't use that now kuanza kushit on
kudiscredit.
Mm.
other people who did something. They did it differently in their own way. Because me, I still love like those slow rappers.
Mm.
Me, Evidence will always be one of my favorites.
Manze, easily manze.
Naitwa nani, apart from Evidence, Post Danas will
Mm.
Hata MF Doom, hata Doom style yake
always, but unajua Doom at least yuko, mi wale nabonga sani slow kabisa.
Ako, yeah. Wale wasi slow. Nacheki kasa, although kuna zingine waga zinaniudhi sometimes, but I like it.
Like, yeah.
Hawa si wa Griselda. Mi mazee nani anaitwa nani, Westside Gunn.
manze.
I find it too slow sometimes.
For
Like speed it up kidogo buda.
Yeah.
me
Kwanza nasema vitu dope lakini mazee amezidrag.
Griselda nakuanga mselfish.
Hata msee wenyu, msee mko mnapenda sana.
Benny.
Kuna msee fulani kwanza Zaka alikuwa obsessed na yeye, Vastea.
Joey, Vas, yeah, Vas waga slow.
Yeah. Just 'cause so Vastea atakuwa msee ile msee
Birds of the same feather flock together.
my heart, yeah. Hata ile yake, my heart beats on the opposite of right. Let me know I have a breath left. Unacheki hiyo, like it's
Yeah.
Ushachoka.
slow shit, but we're like, what the fuck, how did you come up with that? Unacheki it.
Yeah.
So you have that. So hiyo ndio kitu na feel generation yenyu, wase wengi wako so concerned na flow
Na flow.
Unasahau.
than the content side also matters, like to me.
I think kuna kitu kafu hiyo address about your stuff kwa ile jam inaitwa Mouse, ama it's a standalone ngoma inaitwa Rap. I think ni Rap Athletics ama Rap, kitu kaa hiyo. Yeye husema anakwanga amekashifu hiyo machine gun rap.
Mm. Mm.
So mi husema just because we ni machine gun rapper doesn't haimaanishi we ni mdope. Because me I think I know like 3 dope machine gun rappers kwa hii tuseme in the last like 10 years.
Mm.
Vudusela, Kalimani na nani na Kali.
Mm.
Like Ninja na machine gun rap, But actually ukislow hizo vitu chini na uanze kuput things together.
Yeah.
Kwanza Kalimani kuna vitu alikuwa na do na uko like, oh damn. I think the closest Machine Gun rapper ashai come to Kali ni Kalimani. Yeah. But story for another day.
Yeah. So nacheki. So mi nasema like it's good of course go back and kusi hiyo, but nishaionaga ile pia nikasema like this rapper did this in their 20s, they did this in their 30s, they can't still do this in their 40s.
In their 40s.
Yeah, so there's that element. But pia let's not try and rewrite history. Kuna like motherfuckers that will go down in history, and one of them ni Kitu Sewer.
Asua easily.
Yeah, yo, like it's a matter of taste.
Na alituprovia.
Yeah, it's a matter of taste. Like if you don't feel him, you can't feel every rapper.
Was it 2021?
Yeah.
I think for me, one of the best albums ili drop last year ni Kiswahili.
Oh, ile ilikuwa na
Yeah.
Kiswahili.
hiyo ni ile ilikuwa na Samborera.
Ile ilikuwa na kina nani?
Ile sample ya Dunia hii Samborera.
Yes.
Ushasikia hiyo?
Yeah, I need to listen that.
Hiyo album ni noma.
Yeah.
Pandemic, hata Roba Keishaka kwa ngoma inaitwa I think ako kwa like 2 tracks.
Yeah.
Na performance yake ni noma in terms of writing na execution.
Yeah. Ndio nakwambia. So kuna hiyo, alafu pia mtu evolve with time. Like watu wata notice. Like another thing ile wasona sahau juu ya time zetu na hii time ni I think that used to happen back in those days is people just used to write and then they'd look for a beat. That's very different with writing to a beat. You understand?
True.
So kitu gonna happen ni you have a uko na rhyme book. So since uko na rhyme book, alafu these are the rhymes, then mnaenda mnapatana pahali, someone just drops a beat, you don't even feel the beat, but you have to rap because yeah, you don't know if you'll ever get the
You rap to it. The beat is there.
You'll never get another chance, yeah.
beat is there. So unapata beat na lyrics haziendani kabisa, like everything.
Yeah.
But now wasee wengi wanaandika wakiwa kwa studio, wanaandika na
Kwa studio.
Anaisikia kwanza.
beat, wanaandika, so there is so much different.
And then a lot of, let's keep it real, a lot of your new generation ni wase wa kupunch in. So that's why hata wakisikia TJ huenda kwa studio ana nini bila one take
Yeah.
Yeah.
wanakuwa surprised. Because hao wase wenye ni wa kupunch in.
How do you do that?
Unajua hawa nini ni hiyo line moja. Patete, patete, patete. Afu anaenda na tulia chini, anarudi. Anambia let's continue from there.
Ta, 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 ta. Yeah.
Yeah, so they are guys of punching in. It's not like, so in terms of skills we can't compare.
Yeah, I've seen
Ndio inatokea product poa, but in terms of skills we can't compare.
Yeah, inakaa poa, but yeah.
But alafu pia I think there's a session nataka kudu ndadu kwa pod. Mi huita the lost generation of Kenyan hip hop. Naona hii period ya tuseme 2010 when Wapi was winding up to around 2015-16. Hiyo time NSA ndo ili have the Smalls Lethals, the kina Oxide ndo walikuwa at their prime, ndo kina Kali walikuwa like grimy, kina Sketch, kina nani. There's more than enough yani solid content iko kwa that generation, and mi feel sionge about huko, alafu tuna skip and then tunakuja kwa this, because at that time unapata yes, Camp Mula blew up, but hapo chini kulikuwa na like bro, hata Campus Diary ni product ya hiyo era.
Yeah.
Hey, manzi wasa walikuwa na drop projects yani
Yes.
Yeah, so hizi vitu ukizijudge with a wholesome picture, a very different nini exists. Because like right now, a rapper can have a beat on the phone, sindio? And apart from having the beat on the phone, Bluetooth that beat kwa headphones, then walk around the whole day rapping, coming up with.
rapping.
So now, of course, the flow is going to be better, the whatever is going to be better.
Skin, yeah.
But ile ingine ilikuwaga, first of all, lazima utumie CD. You have to have a physical CD. Hakuna MP3. A physical CD uichukue. If you are lucky enough to have a Discman to play it.
Uban track mbili.
Otherwise, hiyo CD ndio utapeleka kwa studio. Alafu time ya studio ndio you have to do everything. Come up with the flow for that, come up with the, it's very different. So yes, things right now sound and then right now there's money.
Better. Saizi mazee wamewatengenezea mpaka like an AI rapper. Umeshasikia hiyo?
Yeah, Sulali alikuwa mpaka blacks walizusha mpaka
Manze na alikuwa nominated for something. Manze?
'Cause I gonna use the N-word.
ikakuwa shida, ikakuwa unsigned.
Yeah, akakuwa unsigned in one day. But
Yeah. So kuna hiyo nini, kuna like alafu ni kama basketball pia vile usema, every generation will feel they were better.
yeah. Ndio better.
Yeah.
So kuna hiyo. So yeah, are there dope rappers in this generation? Yes.
Of course.
Will I still give props to wale wa kitambo? Yes.
Most definitely.
They might have done it differently. They didn't, whatever, but kulikuwa na hiyo element because mi yenyewe nilikuwa caught up kwa hizo vitu. Kuna vitu muskiaga nilidu kitambo, niko like, "What the fuck was I thinking?" But nakumbuka how what used to happen.
You want, yeah.
Like you had a rhyme book, like, "Buda, kuna hii ngoma," alafu go, "Oh shit."
Yeah. Kuna alafu beat imetokea and then the
So now you're trying to make this fit this, it was not written for this.
places za kurekod zilikuwa haziko, so unapata huo msee mmoja akona ametokea hivi.
Yaziko.
Unakumbuka hata verse ya K9, msee ametokea na mic na sijui some device, and that's the only opportunity you have to record, so
Yeah.
Punch
it has
To record.
in.
to come out now.
Yeah, kama hiyo nini, Kenan, there was no beat. It was basically hiyo.
Yeah.
Andika kile unaandika.
Yeah. Alafu sasa msana anadu hivi, so now you have to
Ana tap.
Mof, naweza taka kukuuliza, I think one of my favorite jams from you ni ile ngoma inaitwa Nina Swali. Kuna ufala upenda kujisifu sana.
Yeah.
Was it as in ilikuwa diss, was it a reply to anyone?
So, hiyo time tulikuwa tu battle rappers, so we just used to talk shit, but there was no one in mind.
Ama ulikuwa tu una flex tu?
Me, the only rapper nishaitumia subliminal nini ilikuwaga Kantai, 'cause Kantai, the fact kwa tumebattle ligi zile ilikuwaga Benson and Hedges, so we used to fight for this ka 30,000 shillings, which was a lot of money those days.
Yeah, Benson and Hedges.
So ndio vile ye alikuwaga G, mi ni Kantai ya so ile shit ati we si gangster, utanishoot ndakushutia, that was meant for him. I was like, you see, like, so there used to be that where it, but it was still love, haikuwa as personal as, because one thing nilikuwa na respect pia juu ya Kantai, ilikuwa mtu mzaenjoyana, and still hii side ingine ya Dandora, they used to take shit personal, najua hivyo.
Dope, dope, dope. Ay, ay. Wasona kukujia.
Like, yeah, they used to be gangsters. I'm like, "Nigga, we are not gangsters." Unacheki? Like, some of them used to be, not all of them. Like there's one motherfucker who had grudges with me, like, dude, yuko like 50 years old, dude is still writing shit. I had to block the nigga. I'm like, "Dude, man, like, you're like, kuna zile you still think you're a thug.
But actually
Like, dude, you're not 22 ama unacheki." So kulikuwaga na hiyo element. Alafu sasa angalia pia, uangalie mse kama ikicome to flows and what, Kantai was the guy, but there was no money to be made.
Can't I, man? True.
So what happened?
Mi kwanza mi humpatia salutations mob. Mi husema ali commercialize hiyo English, hiyo slang rap sana.
Yeah.
'Cause what Bamboo na Big Mike walikuwa na do, yes, alifanyika kwa like that commercial kabisa.
Fuck. Talking of that, yeah, that like vile umesema sasa ndo na sink in. Kantai and Big Mike don't exist anymore. Like, what the fuck, man?
Man,
Yeah.
Life is fragile, man.
Fuck. Yeah, life is so fragile.
rest in peace, manze, rest in peace to those ninjas, man.
Life is whatever, man. So kuna hiyo. So I think if someone was to do that holistic picture, I think they'd see why. Even like if you ask me why are a lot of these rappers that bitter, you have to ask yourself, everything stays constant. Eh? If, what is it called, Tafsiri Hii comes out in 2022 and it's as big as it was in 1998, how much money are these people making?
Millionaires, my G. Millionaires waingie studio hata in the next few years.
Umeona? Yeah. So you have to understand why they didn't make, a lot of people didn't make money. Alafu now, instead of just accepting you are born at the wrong time, because you know it's about when were you born, unajua, like umezaliwa during technology.
Yeah. Yeah.
Ni kama sasa sisi, like tumeingia kwa hii space ya podcasting, eh? And it's a new media and we actually surprised that, fuck this shit, I can make some money from this bullshit. You're like, "Hey, shit." Niko sure kuna kamse fulani kako like, 1960 nilikuwa na hii idea, there was nowhere to take it, unacheki, haiko ina exist.
We here. Internet haikuwa
So kuna hizi vitu zote zile lazima ujue you have to be at the right place at the right time at the right what.
at the right time.
So kuna hizo. So right now a lot of rappers are making money, a lot of singers are making money, so of course they are going to put in more effort than wasi walikuwa naido for the love, unacheki?
Dope sana.
Yeah, so kuna hiyo. Of course I'm expecting like hii kitu inakupay millions, motherfucker, you're still joking around. Like, dude, yeah.
Yeah, na sasa pia as in ninjas sahii wanafaa wa put in work in terms of writing. Hata kama una rap, for me husema hata kama una rap juu ya sherehe, rap juu ya sherehe.
Yeah, vizuri, yeah.
As in, do some dope as shit, yani.
Yeah, hata kama ni kuimba furaha ni kuwaka na marafiki, some shit, some good shit, yeah, but yeah, so Mombasa representing, eh?
Eh bwana, watu wa 001.
Yeah.
I hope mko hapo.
Yeah, hiyo ndio kitu mu find interesting. Mombasa ilienda paje 001 na Nairobi mwisho 47? Which guy?
Oh man, don't you know the history of hip hop?
Yeah, history ni aje? Yeah.
It started back there, bruh.
Wanasema?
Wapi Mombasa?
Yeah, come on, man.
Oh, unasema history ya hip hop Kenya?
Yeah.
Ah, kila kitu ni Nairobi buda. Jo hapo tatusi.
Oh please.
Yeah, hiyo tatusiende nini?
Come on, bwana mkubwa.
Yeah.
Wacha hizo bana.
'Cause lazima tuulizane by starting, what do we mean? Because me by starting it means where did people start listening to the music even before the music, now people started practicing it.
Mm-hmm. I'm talking about hip hop.
And I'd say, yeah, ndio nakwambia, like listening to it before people started practicing it, nusu ya kuonana ni Nairobi.
Uh-huh.
But I guess that's debatable, but I'd say that. But so nyi watu wa Coast mnachukua mlianzisha. Kwa nini mnachukua mlianzisha? Wacha to get perspective yako. Wacha tusiku dismiss.
Okay. Mi nasema ilianza, mi niliona kwanza ya kitambo sana na nilisikia kitambo sana kwa fulani. Yeah.
So nasema hip hop ilianza na Ukoo Flani. Hey, buda jo. And this is with all due respect to Ukoo Flani. Of course they did their thing, but haikuanza nao.
Haikuanza na Ukoo Flani.
Yeah. Like lazima tungekupeleka mbele, 'cause tunaweza kupeleka mbele tukuonyeshe wanaitwa nani?
But you know the history, right? Uh-huh.
Akina Ukifundi Frank mnaweza sema ni wa Coast, si ndio?
Mm-hmm.
But unaweza sema akina Jimmy Gathu, akina Hardstone, akina ni, these were all in Nairobi. This is before any, you understand?
This is 89 huko,
Tell me about it.
Hey, yeah.
88, 88, 89 hapo.
Tell me about it.
By the time afika 90 ndio a few groups, kuna zile watu hawatajua kwa sababu hazikutokea.
Uh-huh.
Yeah.
Kuna watu walikuwa wanaitwa Zigzag in 91.
Yeah.
As in wakina Jimmy Gathu walianza 80s.
Yeah.
Yeah, so by the time wakina Kalamashaka wanaanza kurap, that's way after, that's like in
Yeah.
Yeah.
90s.
Yeah. Yeah.
That's like 94, 95.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Couple of years.
Unaona?
Yeah. So before that kulikuwa kuna kina hawa wasee wote tumekwambia kina Hudson, afu kuna Zigzag. Hao ni kwa vile sasa hakuna records zao. Unajua si kaa hii era ya saizi ya internet na nini.
Uh-huh.
Alafu utanotice wengi wao walikuwa wako majuu, because this thing was such a rare thing that walikuwa na rap hivi tumlami tuko like, I'm taking you home, like yeah, putting in my handbag, let me go fuck in a different country.
There's no records. Yeah.
Yani, that's how rare. That's what unapata kitu kama Hardstone akaishia majuu, Darlin P pia, si ndio?
Akaisha. Yeah.
Yeah, unacheki. So yeah, Coast of course played its role nini, but even with that nikibonga juu ya 001 na 047, I was talking about now the country numbering itself, because you see had nothing to do with rap.
Mm-hmm.
It was just numbering ya
Oh yeah, most definitely.
Yeah.
Most definitely.
the government, I think.
Yeah.
Yeah.
So 001 maybe because watu watatuambia kwa comments, but it probably has something to do with the fact that hiyo nini ya inaitwaje, mabwenyenye, si mabwenyenye walikuwaga huko sana.
Yeah. Yeah.
So inaweza kuwa hiyo ndio town ili develop kabla first, kabla
First. Okay. Maybe hiyo.
business ilikuwa huko first.
Lakini unajua pia inafanya kuna nini vile tukwambia hii podcast watu bonga juu ya kila kitu.
Yeah.
So the fact Kenya, Uganda ilikuwa inaishia Naivasha, si ndio?
Yeah.
Pwani haikuwa inafaa kuwa part of Kenya. Hii country ingekuwa inakaa funny aje? Ingekaa funny because try to imagine Kenya without hii part, alafu without coast. It would have looked funny. Like alafu ni vile ka shape ketu aga ka perfect. Nikata mse alichora shape kwanza akasema hii country itaishia. 'Cause hiyo. So kuna hiyo like
Yeah. Very true.
so Coast, ulijipataje kwa battle rap?
Oh, okay. Me was sana recording artist.
Yeah.
And I had this info from a friend, KLM, shout outs to Kalamoto in the building, so bad.
Yeah.
Oh, so yeah. So alinipa call. It was about like 2 days to the event, eh?
Yeah, yeah.
Kaniambia, I was in the studio, Kubwa studio. Yeah, shout out to Atman Barbers. Shout out to 6-4 Black Tango in his bit. Yeah, shout out to my nigga Faza. Yeah, so alivyonipa call, Scoop was here, you know. I was in the studio with Grandmaster Techniques. Yeah, so Aliniambia vipi, oh, kuna issue endelea, mi nataka ukam Saturday. You never know, man. Kaambia okay, it's not a problem, pull up too. Yeah.
Okay.
But sikuwa more into battle rap thing. Yeah, as I told you, I was a recording artist. I am a recording artist and performing artist.
Okay.
Yeah.
Oh, but sasa before that ulikuwa sha battle ama zi?
Okay, yeah. Kuna couple of battles shapitia pitia.
Yeah. Uko battle wapi?
Kuna moja ya dola hii tunakumbuka. It was just also a street thing and I was just passing by, by the way. Nikaiona hiyo lori yao imepaka hapo, people gathering, watu walikuwa na sign hapo. Imagine hata best yangu ndo alienda akasign ile kilazima, yani lazima uingie. Yeah, so kuingia hapo bana, kurogaroga kurogaroga, hii ilikuwa battle ya watu kibao sana. Yeah, but lichukua hiyo pia.
Okay.
Yeah.
Na nini ile lazima tunauliza kila mtu, that battle rhyme that they did and they were like, "This is the shit, huyu msee nishamaliza." Do you remember anything you've ever done and you're like, "This is over, after this, this person is not recovering"?
Okay.
Yeah.
I have couple of them.
Yeah.
Yeah. Should I go?
Yeah.
Oh, sure. I
Unajua unaweza move mic mpaka si lazima ubend.
no problem. I'm in a perfect position, my guy.
Shida ni audio, sisi we have to get the audio.
I don't worry about it.
Yeah, sawa.
Look, it's Mikadilly, baby. Huh? How you were? Chilling out with Mwafreeka and the legendary. Yeah, they make a kill deal. What you know about a G? You talking rap, oh boy, I do a lot of G. He talking rap, oh boy, I do a lot of G. I'm on a different kind of high right now, my nigga. He's in the level, where's he there? Kufikia, my nigga. And for the record, I'm the nigga you should look up to. Teach you how to fly, how to swag, and even how to spit like a dragon. I got the mic on fire. Boy, you so lame in the game, like you should retire. And by the way, I'm thinking who's who after you. 'Cause Mikadilly, I'm about to chew you and your whole damn crew. Mtoto kililia wembe, mina mpokonya, nampa bunduki aswa apate kujidona. Boom.
Okay.
Let me ask you. Oh shit, did I just break my mic?
Like, what's so funny about that?
I think I just broke my mic. Oh shit, I just broke my mic.
Yeah.
But
Yeah. How you were?
your verse ni aimed at a particular person ama ni ile tu general?
Oh, nah. I need it just came through while I was just flexing.
Oh, okay, cause in a battle lazima una address msee.
Yeah.
Oh shit. Yeah, right now I'm dealing with my mic. Yeah, acha nichukue ingine.
Tutanini nayo uko yeah.
Yeah.
So nini, so style yako ni gani? Like, are you a punchline rapper or disrespectful rapper? Like, what sort of battle rapper are you?
Like I said, I'm a recording artist, but I think I like to humiliate, yeah, my opponent.
Yeah.
Yeah.
Okay.
And some kind of little bars on it. Trying to get flexy, some urban hip hop style on top of it to have that little flow.
Okay.
Yeah, that's what I'm talking about, bro.
Sawa. So Sato utakuwa versus Nakuru? Ni Nakuru?
Yeah, I guess, yeah.
Nakuru.
I'm ready. I'm ready.
Yeah. So you're going versus Sudan.
I'm ready. I'm ready for this super, super spaghetti. Yeah, I'm ready for the spaghetti.
So ni Sudan, ni Dansu versus
Versus Dansu versus Costo.
Costo. Uko tayari? Pwani si Kenya
Ooh.
Ponies.
versus SPLA.
Ah, Pwani ni Kenya, by the way. I got love for Nairobi, man.
Yeah.
Big up to Nairobi. Big up to Khaligraph Jones.
Azi na kuenjoy tu. Ni MRC versus SPLA.
Come on, man.
Yeah, so kutendaje?
I'm off that. Okay. Uko jamaa kutakuwa lit sana. Hey, you should come through, man. Support your own. Support local.
Local movement sahi, by the way, Mwafrika inaenda poa sahi.
Yeah.
Woni sahi mazee Mwafrika full shafu dodo huyu. Eh? Nataka siku moja na mimi kadili nje nikuite kwa show yangu ama nini. Ukijama ukijaniita next time, maybe I'm a big artist, you never know, man.
Yeah. You never know.
You know, by the way, me, I come from one of the most dangerous streets ever lived, you know, in Kisauni. I mean, psh, hey, people die there, man. Like, it's like it ain't nothing. Like, little ones die, for sure.
Yeah. Uko ni place za drug addictions and get stabbed because someone is high on cheap weed, literally.
Exactly, bro. That's what I'm talking about, man. Been through it all. Been through it all.
Weed waga laced, si ndio? Like mwanasikia, like if you do drugs, don't do drugs in Coast because like everything is laced.
Now that's what's up, my G.
Yeah, kila kitu iko laced.
Now that's what's up, my G. Now that's what's up, my G.
Yeah. So joge hiyo, eh? Yeah, just get shit that.
And it just
Like
Me, I'm not
be
everything is laced, so they
in.
yourself.
want you addicted. So they'll even give you free shit. Because by, you know, unajua by tomorrow you'll be inaitwanga ni finding ama ni
Yeah.
You be feeling.
finning. Yeah, hiyo, yeah. Utakuwa like, oh shit, I need that.
That's what happened
Yeah.
Where is this?
Yeah, so una nini, unaenda hapo ukiwa whatever. Yeah. So umesema uko tayari for yeah.
on Saturday. Yeah. Hey, big up to Wise Guy. Big up to all the judges, the MCs. Big up to the, I mean, Wise Guy Entertainment. Big up sana maze.
Yeah. So tukiendelea vile tulisema jo, saizi tuko fully rap mode, eh?
Yeah.
Yeah, so tuko na Oxido. Oxido ni aje jo?
Oxido.
Freshi freshi mwaf, vipi?
Yeah, jo, I think ni miaka jo. I think the last time tuligongana ka siko wrong, kuna time nilikuwa masaid za kulikuwa na some rap concert area ya kina Zack. Zack hiyo time YWCA.
YWCA, Double Jamboree.
I think ni Jamboree.
Jamboree.
Jamboree, hiyo ilikuwa product yetu.
Hiyo ni miaka mob. Yeah. That's like how many years? That's like six.
5, 6,
That's 6 to 5.
Ni 2017.
6, 2015.
20, that's 7 years, man.
Oh shit.
Damn.
Noma.
Yeah, but nimekuwa nikiona
Damn.
Noma.
umekuwa ukimake moves.
Nimekuwa nikiwerawera tu, cooking, cooking.
Yeah.
Yeah.
Kusala na I think hata the last time ile tulihave nani hapa, I think alikutaja pia, alikupatia flowers zako, ilikuwa ni kali.
Kali, yeah.
Khaligraph, eh?
So umekuwa pale ukibubble under.
Big up kwake.
So rap inakupelekaje jo?
Big up kwake. Rap inatupeleka fiti.
'Cause
Iko freshi tu yani.
yeah.
Yeah.
Oh, 'cause nini, unajua, naonaga a lot of frustrated rappers. We, you're not a frustrated rapper.
At some point I was a frustrated rapper, but ni venye nilifigure out hii shit na nikafigure out how I can make a living off it, how I can survive off it.
Yeah. Yeah. Okay. Because I think that's
Ilianza kuwa fresh, frustrations ilianza kuisha from up.
oh, because that's the hard part, your part ya figuring how to make a living from it.
Yeah. Yeah.
Because at some point lazima uamke, you look at your nuts, you're like, I'm not a baby anymore.
Yeah, manze, manze.
I need to be earning.
Yeah.
These motherfuckers.
And at some point before ifike hapo, even if you, hata ka ushai figure out already, ukianza the process before ifike hapo inaweza take time. Na hiyo break watu wengi pia sana. Hapo ndo wasi wengi wa throw in the towel.
Yeah. Alafu apart from kuthrow in the towel, hapo ndio wasi waanza kudiss kila kitu.
Yeah, manze.
Asi wote ni wawak.
Gengeton sijui nini, sijui.
Yeah, mi tu ndio mdope. Nyinyi hamjui mi ni mdope.
Manze.
Nacheki.
Manze, haiwezi revolve around hip hop peke yake.
Yeah.
Hiyo ndio kitu watu wanafaa wajue, haiwezi revolve around hip hop peke yake.
Yeah, 'cause kuna hiyo ile kitu like the element like you are an artist, and as an artist unafaa kuwa, alafu apart maybe from an artist, you're a musician, so it's about music.
Yeah. Yeah. Musician, yeah. It's about music. Yeah. Na ni very diverse.
So your realization, wewe ulifikaje hapo, your realization like I'm a musician, it's not just about rap? 'Cause I feel like sijui kuwa una feeling the same mata zake, but kuna rap inaweza ukuwe so lost in rap that you start rapping for other rappers.
Yeah. Yeah. True, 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 true.
So you're not doing music, you're trying to show other rappers you're better than them.
You're a rapper's rapper. Yeah, yeah.
Yeah, because unajua at the end of the day it's music. Like people want good music. No one, unajua, like you can have the dopest rhymes, but it's not a good song.
Yeah.
Someone else has weak rhymes, but it's a dope song.
Yeah, true, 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 true.
Yeah, so your realization ulifikaje ile like it's about music?
I think ni kustudy Juliani. Juu at some point nilishinda na Juliani sana, sana, sana for like one year, 1.5 years.
Okay.
Alikuwa boss wangu mahali.
Oh, okay.
So nilikuwa na mstudy sana. Pia na my peers akina Kali, akina nani,
Yeah. Oh.
from them.
Also we ni msee nani, ungekuwa best na Alfred Mutua ungemuona mapema. You're like it's
Noma sana.
Scummy nigga.
yeah.
Scummy nigga.
Noma.
Yeah. You're like
Yeah, so kustudy tu akina Juliani na nini. Juu Juliani is one of the dope rappers. Mi nimemuona, nime have a chance ya kumuona kutoka F2, Kutoka F2 alikuwa mnoma sana na whatever style whatever naweza ita nini, whatever change ali go through kuchange style yake ya mziki ndio ifit kila mtu.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa fiti sana. Ngoma kama ilikuwa inaitwa Utawala.
Yeah.
Mi manzee mi husikia mpaka wamama wa soko wakiimba from wase tuseme from 70 years to 6 years.
Yeah, Utawala ilibamba kila mtu jo. Yeah. Sita simama maovu yaki.
Maovu ya kitawala.
Yeah, ilikuwa some shit.
Basically ni from studying to others. Yeah.
Alafu unajua pia ilionyesha wasee vile kupeleka hip hop kwa boardrooms.
Kwa boardroom. I think he was the first guy kupeleka rap ya Kenya boardroom, eh?
Yeah, alikuwa na chill tu na kina Bob Collymore. Like they just be there with, yeah, jo.
Manze akina Willy Mutunga.
Like this is my friend.
Mjamaa anapigia Willy ni kama like it's nothing. Hiyo time Willy akiwa CJ.
Yeah.
Yeah.
Yeah, we're like this is my friend. Najua me, my friends are not I don't have friends in high places.
Manze. Alisafisha look ya hip hop sana juu ya I think hiyo time hip hop ilikuwa watu walikuwa wanaiekelea street mingi sana na umtaa, ughetto mingi sana.
Yeah.
Alituonesha that unaweza play this with these other guys from this other side na these other guys pia they are hip hop too, si ati ni ghetto peke yake. Yeah.
Yeah, because I think like to some degree hip hop ya Kenya pia ilikuwa ina glorify poverty. Did you ever feel that?
At that point naweza sema tulikuwa tunaimba separation sana. Tulikuwa tunaimba separation sana mpaka tulikuwa tunaona wase wakapuka wakiimba sherehe tuna jam.
Yeah.
Tuna jam mbaya sana.
Alafu msee akimake do anakuwa si mdope anymore.
Yeah, exactly.
Will you notice?
I think hata sahi bado iko, but vitu zina change, eh?
Like ilikuwaga? Yeah.
Vitu zina change. Ni only tunaweza sema kuna wase wa hip hop wenye mind yao bado iko in a box, nikawa wamejieka in a box, hawataki ku, yeah.
Yeah. 'Cause kulikuwa kuna kuwaga na hiyo ile like hata saizi utapata kuna mafans wa Oxido wale wako tu na wewe yani, but ile time wataona jo Mr. Oxido sasa amechukulia Benz inaitwa Sido. I don't know if you can call it that shit, but still but as soon as umechukua Oxido jana kwa mtiaji jo ametutoka msa amechange.
Sido. Huyu jamaa ametutoka, huyu jamaa kwanza ni mtiaji huyu, eh.
Najua
Siku hizi hashikagi simu zetu.
Na saa zingine tu ni if you're putting in work, of course hauta pick up simu like some other dude who's just there.
Noma. Alafu pia mwafu tuseme tu kweli, eh. Hizi simu pia utaongea tu na kila mtu. Hii simu lazima ikuwe simu ya maana pia. Hatutashika tu tenje ati tupige tu story juu tunatoka mtaa moja ama juu tunajuana. Yeah.
But I think kuna kuwaga na hiyo element ya keep it real.
Yeah.
Unajua kuna hiyo so nini Gengeton ni kuna watu usha collabo nao, watu na plan collabo nao?
Nimefanya tracks na mi nakwaga open kuwork na kila msee.
Yeah.
Mi hang out na all artists. So kuna track nimedu na Zero.
Oh yeah.
Iko in the pipeline. Kuna track nimedu na Ndovu Kuu. Ndovu Kuu ni hip hop ama ni gengeton ama ni sijui tunaweza mclassify ni artist, tuseme ni artist.
Because ule sijui ule iko hapo ni artist tu.
Okay, kuna track nimedu na wanaitwa Psycho.
Siwezi mbox. Yeah.
Walikuwa na track moja bigi sana inaitwa Katatenje. Kuna track tuna organize na one of the Mbuzi Gang members.
Ah, okay.
Basically kitu kaa hiyo tu yani.
Yeah, na hiyo ni poa kwa sasa ina kuintroduce to like a few people wale wako kwa hiyo that gengeton space, wale wakujui, so wana end up plus it's about music because I think that's another thing pia maybe wasee wamerealize kutoka kwa Kali, because Kali pia I think ni the same, amedo vitu na watu wengi sana.
Yeah. Na wase wengi, yeah.
Yeah.
Inakuwaga fiti juu unajua si wase wa hip hop sana sana, hii rap yetu yenye tunasemaga real hip hop, eh. Tunakuwaga tumejibox sana na mafans wetu wanakuwaga, tunakuwaga like tunaweza wahesabu hapa Kenya, naweza sema tunaweza wahesabu.
Mm. Yeah.
So nisipo work na mse tuseme wa gengetone ama nini, sitakuwa able ku get new fans like the young ones and stuff, juu mafans wetu wa hip hop ni tunaweza waita, for the lack of a better term, old heads kiasi.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Mm. Yeah, alafu unapata gani wale mafans wa they are not even ready to spend, unajua. So kuna kuwaga nao like they have the spending power but hawako ready kuspend, but wakimit na wewe ni wanakuhype, "Hey, buda ni mkali jo."
Exactly, true. Number one fan, number one fan.
They'll never show up to a show, they'll never whatever.
They'll never buy much.
Yeah.
Yeah.
So kuna hiyo na nini, na ikicome to the female side, una work na madem ama umeamua tu ni niggas?
Na work na madem pia. It cannot be all niggas, manze.
Yeah, because their niggas inakuwaga like hard hard music.
Manze, lazima tukuwe na ka feminine touch hapo kiasi.
Yeah.
So nimedo track na Femi.
Oh, okay.
Nimedo track na nani mwingine? Ecstatic, Monski.
Yeah.
Kuna track tunapanga na dem fulani anaitwa Shekina. Shekina amedu.
Oh, Shekina, I think namjua, alikuwa kwa zile rap. Namjua. But saizi kuna project unawakia ama isha?
Yeah. Kuna project nishawakia on,
Yeah. Project naitwa?
inaitwa Strictly for My Hoodlums.
Yeah.
Ina drop 21st officially, but sahi kuna like tushaanza pre-orders, inakaa imepakejiwa in a different way kiasi. Unajua umeshindwa, nimetoa condom bana mzee.
Yes, ninashindwa.
What kind of a freaky ass podcast do you think this is?
Yeah, like ready to fuck shit up, eh? Eh.
Noma sana. So zinakuja hivi, zinakaa kwa flash disk.
This is dope.
Tunajaribu kuchange the branding part kiasi, juu nilirealize of late machines zenye zinakama zina players za CD, wase wengi pia wana players za CD, so tunajaribu kuchange, yeah, tunajaribu kuchange game kiasi.
This is dope. Strictly for my hoodlums, man. This is some dope shit.
So pre-order tulianza pre-orders from 10th,
Yeah, zakuona ni dope sana.
Mm.
ina drop officially 21st.
Oh.
Tuko na Kama Keishaka, tuko na Kalamoto, tuko na S The Don, tuko na Res 66, kuna Oxide, kuna Saboy, Dandan 125, kuna Elisha Elai, kuna Katapila, ni wase wengi.
Iko sa kwa album yenyewe. So it's Strictly for My Hoodlums ni, is it ni solo project yako ama ni compilation?
Okay, si solo project yangu. Oh, nilifungua a label called Feel Hood, eh?
Okay.
So basically this in the first album from the label, sio from the artist, from the label.
Yeah. Oh, okay. Ah, which is a good thing because I think this is like a dying art form in quotes.
Mm. Mm.
Hiyo design ya label kutoa.
Yeah. Unakumbuka venye Calif alikuwa anaduma Operation Fagia?
Yeah, because kitambo it used to be a thing. Kitambo like Def Squad, nakumbuka hiyo time Hit
Mm.
Yeah, Def Squad albums.
Squad. Like back in the days Bad Boy, then it just ended, Death Row.
Mm. Yeah.
So I bring back, eh?
Exactly. So actually nini, the Def Jam album ndilinipatia hiyo idea. Nikaona hapa Kenya wase wa kitambo wamejieka kivyao, wase wa new wamejieka kivyao, alafu kuna sisi wase wa katikati, hii klasi ya katikati yenye tuna work na kila msee.
Yeah.
Nikaona itakuwa poa tukibridge the gap, cause it's all hip hop. Hata ikuwe drill, ikuwe trap, ikuwe boom bap, yote ni hip hop at the end of the day.
Yeah.
Nikaona itakuwa fiti tukibridge the gap na wasee wa work pamoja. Yeah, italeta tu mzuka fulani.
Oh, alafu sa kitu lazima niulize, digital copies zile, tuseme msee iko majuu anataka kuwa support, so juwezi buy hii physically as much as they'd want it.
Yeah, true. So basically sai at the moment digital copies na do via mail, but 21st ikifika zitakuwa on Hustle sasa na hizo digital streaming platforms zingine.
Yeah.
Yeah, nimedu hivyo ndo nipate at least ka duration time ya ku like before ni upload it to the digital streaming platforms, nikuwe na ka time kaku make some little bag of it.
Yeah, ikwe. Yeah.
Yeah.
Hiyo na make sense, ina make sense. Alafu najua pia I think another thing about a compilation is if the rappers keep it competitive, then it ends up being super dope.
Mm. Mm.
Dope, dope sana, dope sana.
Najua.
Wana exchange energies, vibe, kila kitu.
Yeah. 'Cause hata nafeel hata si lazima wakuwe in the same room, but ni ile tuseme sana kamkurekod leo Na mnaogopa niza kuwa on some bullshit, mko like, "Eh, nani alikuwa hapa?
Mm.
Eh, ngoma ilikuwa kali jo buda, ngoma ilikuwa." So you go on some bullshit, uko like, "Nitarudi kesho."
Actually kitu mi udu, kitu nilikuwa na do ni msee akiniekea verse, nilikuwa na make sure the first verse nimeita the dopest person mwenye najua hata niangusha.
Yeah.
So nikituma track na kutumia na verse ya huyo msee. Ndo pia we ile pande ingine uchangamke mbaya.
Usikam on some bullshit.
Usikuje hapa ati games games na nini. Yeah.
'Cause kuna kuwaga na hizo zile muskiaga msoko like, "Ah, hii ngoma jo tulichora in 15 minutes." Niko like, "Yeah, we know,
Yeah, we can tell.
Maze, si sifa.
we know."
It sounds like ilichorwa na 15 minutes.
Jo, 'cause kuna kuwaga na hiyo element, 'cause unachiki na hiyo time unaenda majuu, unasikia msee ka Pharoahe Monch, ule ni rapper noma, nakwambia, "It took me 6 months to write this."
True. True. Noma sana. Noma sana, eh.
Sa ilikuwa 6 months and yeah, like mse alikuwa na idea, akaibuild.
Unapata ni ngoma moja hiyo. Eh. Nilikuwa nasikia last Emperor akisema aliandika ile nini inaitagwa nini was?
Secret Was, yeah.
Secret Wars.
Ah, alisema aliandika nani ama alisema aliandika na how long? Nilisikia interview yake akisema alidu hiyo interview hata I think ni wewe ulikuwa unaidu interview ya last time.
Yeah, kuna, yeah. Oh, ile time tulifanyaga hizo interview tulizilose. Tulikuwa mafala kitambo kabla tujue content is king, tulilose vitu mingi.
Yeah. Alikuwa anasema aliandika ngoma moja manze na almost one year manze. Yeah, alikuwa anaandika tu mdogo, anakuja anaona hapa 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 iko fresh, anavuta, anaongeza ongeza vitu kadhaa. And that is art manze.
Yeah, 'cause I feel like nini na kwako, what was the experience, OGs versus the new artists, who are harder to work with? I have my opinion, that's why I'm asking. Nataka kusikia opinion yako, unaweza ni surprise.
Naweza sema kuna ni naweza sema ni ya balance 50-50, eh. Juu kuna mani artist wenye fame imewaingia mbaya sana and they are not yet even famous.
Yeah, okay. Oh.
Unajua wanajulikana tu block mtaani. Kuna mani artist fame imewaingia pia wanasumbua sumbua. OGs siku have a hard time now, but naweza sema communication kwao ni hard kiasi.
Ni hard.
Ni hard kiasi, eh. Yeah.
'Cause wametoka zile era za nilianza kurap hata kabla simu zikuwe, unajua waseka si mtu wa communication.
Yeah, manze.
Yeah, ilikuwa yeah.
Communication kwao ni hard kiasi, but at the end of it all, job ilifanyika na ilifanyika fresh. Yeah.
Oh, so we mwenyewe uko satisfied na the project, eh?
Yeah, niko satisfied, 100% fully satisfied.
Eh, ma'am. Na sasa nini your record label, like what sort of artist are you planning to sign? Rappers only ama unataka ikuwe kila kitu?
Record label tuna work na kila msee, but at the moment, siwezi sema ati nitasign msee saa hii juu unajua kusign msee inahitaji resources mingi sana, ukweli tu isemwe, eh. So ndio sahii tunajaribu kuget resources. I'm the only artist on the label. Mi ndio the only artist on the label, so sahii ni kuget two resources, tukiget everything correct na to get like ni get like a correct plan yenye najua naweza work na artist hivi hivi na hivi na nimpush hivi, juu structure pia, structure siwezi sema the structure sahii iko fiti ati ni given ati iko fiti.
Yeah.
So the structure ikiwa strong na ikiwa fiti ndio tunaweza venture out to sign other artists, but hatubagui, kila mtu, kila mtu, ikuwe kapuka, gengetone, ohangla, zote zote tunafanya.
I know. Yeah. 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 Just good music, in other words. Yeah, good music. Ni good music nakwanga Kanye West.
Yeah. Kweli.
Because I think you're nini, and I feel like na appreciate the fact that you're like, I'm starting to see a lot of rappers waki open up their minds hivo. Wajue it's about good music. It's not about being real. Because what's real to you is not real.
Biashara wanasemaga biashara ya kukeep it real hailipi hapa Kenya.
Yeah, unaweza keep it real.
Manze.
'Cause majuu somehow hiyo ulipa.
Kiasi.
Najua like, hey, majuu unapataga like underground rappers, like unaenda kwa unaenda mseka nani, sema
With much.
Immortal.
mseka Masta Ace akiweka video, ni video zake kidogo sana ufikaga 100,000, lakini akienda New York sold out, London sold out, whatever sold out.
Shows, eh. Niliona kwanza underground artists wa Stato wako so big in Europe.
Yeah, wacheki.
Very big in Europe.
Na alafu nikaa Europeans don't watch videos, 'cause like ukiangalia video alafu unacheki concert yo mse uko like, kwani wase wakuwatch hivi?
Hawa wanataka ngoma. Akona 50,000 people manze.
Yeah, unashindwa.
Eh, true, true, true.
So there ina make sense hiyo ku embrace underground ni 'cause you're still paying bills.
True.
But hii ingine yetu uta embrace underground alafu utaenda up ukiwa like 50 na Una stress madhako yuko ka 70 cause uko na keep it real.
True. Imefika time uko umeingia into drugs, uko na drug problems and shit.
Yeah.
Yeah.
Ulikuwa na chance ya kuwork na Jovial, ukasema, "Ah, Jovial si mreal jo, ule akwende, mi nataka hardcore."
Anashindaga na Willy Paul, siwezi fanya kitu na kitu kaa hiyo.
Yeah, unacheki So kulikuwa na hiyo shit ya kukeep it real.
True.
Yani kuna wase na feel hata unapata kuna wase wako poor juu walikuwa try kukeep it real. Msa alikuwa na chance but aka feel like au mtu nikapuka ma au mtu ni nini, hakuna place anaweza.
Alafu kuna hii mambo mtu ambiwa tu sell out, sijui nini. Hakunaga kusell out. Sidhani kama mtu anaweza sell out.
Na kamseka nakwambia uli sell out kamesota, yeye mwenyewe unamwambia una need kusell out wewe.
Manze akishakupasha hivyo anakuambia mmochoe.
Jo. Ambia wewe mwenyewe buda, enda usell out pia wewe. Ukiendelea hivi utajipata ocha.
Noma sana. Yeah.
So kuna hiyo nini. So nipo hiyo open mindedness because I feel like the scene, there are so many talented musicians.
Na tuna need ku branch out to bridge the gap pia to work na wase wengine. Haiwezi kuwa ni rap tu yani. Hata ukisikiza tu rap yani kila saa ina bore.
Yeah, na rap pia ilikuwa na sample rap ya majuu, hiyo ni kitu watu usahau jo.
Yeah. Wamekuwa kisample from the blues, jazz na nini.
Rap ya majuu alikuwa na sample, yeah, the blues, jazz, yeah.
True.
Alafu ni kila mtu the most hardcore MOP tusijui nani.
Exactly, true.
So inamaanisha they used to appreciate that music, alafu wana incorporate na nini, because I feel like even mufil ni kama hiyo ndio one of the things ili work against hip hop ya Kenya back in the days.
Yeah. Na rap na hip hop.
Ni hiyo time I don't think copyright rules zilikuwa as strict as right now, but rap ya Kenya pia ingeanza kama majuu through sampling hizo vitu za uzee, tungefika mbali kushinda vile tulifika.
Tuna sample classics, eh. True.
Nacheki tungeanza na kusample akina The Mushrooms, of course wangekatika, hii ni ujinga gani inaendelea hapa, but yeah.
But tungekuwa na structures, eh? Wangekuwa na get pia our bag of it. So ingekuwa tu fresh yani. Ati sidhani kama kungekuwa na hurdles between.
Yeah, because TZ, I feel like kulikuwa na that like ikikame to their singing, the fact they had sad songs helped.
Yeah.
Alafu now rappers wakakame up na zile za to storytelling, yeah, zile story za kuoga paspoti, unajua hiyo ile.
Kina Professor J, kina nani?
So wakakupaintia picture ya huko. But sisi vile tulikam after I think Tafsiri Hii na kina K-South, kuna a period we went through where Kenya rappers tulikuwa tunatry kuwa mathugs, like kulikuwa na a lot of thuggery. Na hiyo thuggery Kenya unajua ni hard sana. Kabuda fulani kamepanda matri kanaenda pale kanasikia unanyonga mtu. Ako like hii si mziki, hii si hata notice ni art, cause States naweza sema like there's that thing ile aujua kuseparate art from reality, and they've been able to do it vi poa sana.
Atajam, kweli. Haiwezi sema ni art. True. Yeah.
But sasa nini hapa Kenya, like nani una look forward to like kujump on their project? Mtoto iko hip hop, especially watu wafanye hip hop, nani unakuwaga umeadmire uko like huyu?
Mi hutaka kufanya kazi sana na BN manze. BN ukuwaga badman manze.
Oh yeah, ule ni badman, yeah.
Manze pen game yake inakuwaga. Mi hutaka sana sana sana. Hata kaa atakuja tu kwa intro tu hapo aseme seme tu hizo vitu zao, hata kaa hata yani.
Ule lakini waga mse ametulia sana. I think ukireach out, kuna wasokaga tu wame nini kwa sababu
Yeah, unaweza ukireach out ata nini anakuwa.
Apart from BN kuna akina Blinky Bill, akina nani.
yeah, Blinky pia ni mse ametulia.
Yeah.
Blinky I think Blinky hakuna nini, oh, I think ni wase approachable. Kuna wase mtu ogopa yuko like na nini naweza shtuka sana nikifaini approachable.
Aha. True.
Otile nikaliaga tu superstar yani.
Oh, Otile pia ni mnoma.
Otile nikaliaga tu kimdungia atakuuliza like wewe ni nani? Ulitumwa na nani?
But ni mnoma, ni mnoma. Otile pia ni mnoma sana.
Otile ni mnoma.
Naweza penda pia kuwekelea one or two tracks naye.
Yeah.
Yeah.
Na okay, nani track lakini I feel inaweza kuwa strange yako kaile za happen ni yako na Nikita, cause inaweza kuwa like the best of both worlds, like cause Nikita iko ubabini.
Oh, Nikita Kering.
Yeah, vile iko ubabini alafu uko huko.
Woo, noma. Noma. Alafu si tunakuja na touch ya kweli kweli.
Yeah, mkipata na somehow inaweza kuwa some shit.
Noma, noma. Hiyo ni dope sana.
Cause hiyo demo go babini mpaka hata mababi waga huo ni babi jo. Unajua?
Manze.
Ushaichekigi.
Noma sana, true.
Nikita ufanya mpaka nani Karuna na ka ghetto jo.
True. Manze, true.
Yeah, jo, she's like this ghetto girl. What is she singing about?
Alafu alipop out like wase wengi hata wako wanamjua. Alipop out like out of nowhere tu yani na akago big.
Yeah, akadu her own style, her own nini. Okay, na
She's dope, she's dope.
Na TZ.
Wasonza kuwork nao, rappers, singers. Tutoe Wasafi hapo, kwa Wasafi mtambo like tunataka hera, hera, enda uuze nyumba.
Milioni.
Tunataka milioni ngapi?
Yeah, wale ni wa hera.
Kuna jamaa TZ anaitwa Young Lunya.
Yeah, Young Lunya, okay, yeah.
Lunya amesainiwa na Sony, eh?
Amesainiwa na Sony, I think few months ago.
Oh, okay.
Mm.
Mnoma sana.
But niko sure ata drop out tu. Hizi ma record labels siku hizi hazisaidii.
Mnoma sana, naweza penda kuwork na yeye. Kuna ude pia anaitwa Nandi.
Yeah, Nandi, yeah, Nandi I think unaweza work na yeye 'cause Nandi iko independent. Independent like a motherfucker. Sana vile tu Bill Nass itabidi ya approve.
Okay, shida unajua inakuwaga saa zingine watu wanaweza kuwa independent, but the management mse yako kando yako ana kuinfluence sana.
But ujasikia vile nakuenjoy itabidi Bill Nass approve. Iko mi tu ndio rapa nafanya kazi na waja mi ni bwana yako sasa, yani waja saizi.
Billnass anacheza huko nini?
Haya, Nas ndio si walimarika.
Sina kopi, sina kopi, wewe ndo unanichanua sana.
Walimarika jo, Walimarika na sha, kuna kamtoi ndani ya tumbo tayari, wanacheza nini, si ndio jo?
Noma sana. Ashajaza. Wanaume walali.
So ukienda pale, lazima ikuwe nini?
Noma sana.
Sasa nani huu msema mapati bangers, Darasa?
Darasa ni mdope, ni mdope. Nilikuwa fax na album yake mbaya sana. Ni mdope sana.
'Cause, pia, alafu vile unajua vile matai mtu have like rappers in your mind that you think would do a dope song. Darasa na Abbas mbona geneza kuwa dope juu wote ni wakatuma weed head. Chikile Darasa ukiwachiki video zote unachiki ni ma bloodshot eyes, uko like
True, true. Alafu ukistudy Darasa, utakuja to the realization that Darasa ni an MC.
Yeah.
He's very dope, but ali switch style yake.
Yeah, ni dope kabisa.
Ali switch sana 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 sana.
Yeah.
Hatumii format ya rap. Okay, hata kama hata rap, hatumii format ya rap.
Yeah.
Verse zake hukuwa 8 bars, 4 bars, aipige times 2.
Yeah. Yeah.
He doesn't do at 16 ama sijui
Si ndio, yeah.
Mm.
32.
Yeah, doing it strictly for the bitches.
Yeah, exactly.
For hizo nini. So because hata kuna hiyo ngoma yake ya aliduna nani, aliduna udemu wa Kenya Jovial.
Jovile.
Kuna hiyo usiku moja na we wagawa hapo wanachi.
Sidhani kama nimeisikia. Last track nimesikia Medu na Msa wa Kenya ni ile na Otile. Noma sana.
TikTok.
Noma.
TikTok, tik, ule lakini mambo baya.
Noma.
That's why nimekwambia like hata nikibonga niwe sema club bangers.
Yeah. Yeah.
Because yeye mkiduna yeye, I don't think unaweza enda pale like sasa Darasa nataka tuongee juu ya ufisadi hapa kwa muungano wa Afrika Mashariki.
Yes, ufisadi, sijui separation.
Tuambie suluhu, tuambie Samia tunatafuta suluhu.
True that, true that.
Yes, sisi.
Strictly for the beaches na sherehe.
Hapo pale ni beaches jo. Lazima ikuwe nini.
True.
But alafu nini, but one of the best things ile nimesikia umesema hapa ni vile umesema uli figure out a way of how to make a living with it.
Yeah.
Because I think the minute someone figures that out, it becomes fun.
Yeah.
And if it becomes fun, you can make dope projects.
Yeah.
Because I don't think you can make good music if you're hungry.
Hiyo mi huambia watu wengi sana, hii kazi haifanyagwi na njaa.
Yeah.
Hii kazi haifanyagwi na njaa.
Because I think kuna generations ziko zinafikiria inaweza fanywa na njaa, alafu ikakam ikakuwa ndio wasoka kwa preachy.
Ikakuwa noma.
Na mu apologize on behalf of your generation. Na wewe wanakuwaga preachy mbaya.
Ulikuwa na preach sana. Unaona nika okay.
Si mimi niko na preach. Mu na my age mates ama my
Okay, yeah.
Peers.
peers wakipreach. Wako hizi vitu za mavijana nini nini. Niko like, dude, me I enjoy some gengeton. Yeah.
Manze, it's not that serious, manze.
Yeah, it's not that serious.
Saa zingine hata ingia hata club dance kidogo.
Like if it sounds good, it sounds good. Yeah, ingia like hawezi get dem kibonga juu ufisadi hapa East Africa.
True.
Yeah, like wacha try kunini.
Alafu pia the thing is, hii mziki hawezi kaa hivi useme ati wewe umetosheka na wale fans wako so wa hip hop.
Yeah.
Lazima uongeze, lazima iendage ikigrow, ka igrow hakuna kitu unadu.
Yeah.
Yeah.
Afu some bullshit ish. I don't know kama ni nini yako ya saizi.
Mm.
The whole look, but sana ni remind of two rappers.
Mm.
Rapper moja umetoka kumtaja, umetoka kutaja Last Temp,
Mm.
Last time,
but more than that pia Vairo the
Oh.
Viral the virus.
Virus alikuwa na hiyo look ya nini.
Mm. Yeah, ndevu. Beard gang.
So nimekuwa associate with two super dope MCs, man.
Noma sana.
Alafu ushasikiaga pia Zaka akikushout out, eh?
Mm.
Like I think Zaka was like one of your favorite MCs hapa Kenya.
Yeah, waga ni mse. Hata anajua.
Na Zaka akikupatia props juu ajo.
Kabisa manze, mimi najua Zaka sikiza.
Mse yo feature props zake.
Najua manze.
Akikupatia jo la jua hizo zimetolewa na kabla zitoke.
Kabla zitoke kwa nini?
Najua Zaka fax tuna kila kitu ati true that.
Yeah.
Shukran manze Zaka.
Yeah. So saizi una wakia solo project ama ni?
It's an honor manze. Saina work on kupush the album, na kuna a couple of solo tracks zinakam.
Yeah.
Niko na track na Waire na Ndovu Kuu inafaa kukam.
Oh shit, hiyo hata ni kusikia ni oh shit. Damn.
Yeah. After that niko na track na Zero na a bunch of other singles tu yani.
Yeah, you come fuck around.
Yeah.
Cause you are nani naweza hata sijaisikia.
Ushaisikia Waire na drill track?
Sina kwa miali sijaisikia but nimesema oh shit. Alafu pia Sufuri najua cheki. Sufuri mmeweka kwa chorus ama iko chorus na nini?
Kuna nani, so hizo ni two tracks, eh? The first one iko na Waire na Ndovu Kuu.
Ah, hiyo najua. Waire Ndovu Kuu.
Ndovu Kuu ako kwa chorus.
Alafu umesema ingine hii ya pili ya Sufuri.
Hii ingine ni ako kwa verse, ako kwa verse, ako kwa verse.
Yuko kwa verse, eh? Oh, yeah. Kuzule pia najua ni mambo bad.
Mi nimedo the chorus and nimedo the first verse and the hook, yaka do the second verse. Kuna track pia tunapanga bado na yeye ya pili. Yeah.
Oh, okay. So?
Niko na track na Naiboy pia inafaa kukuja, ilikuwa itoke last year but Naiboy hajakuwa around.
Msharekod tayari ama?
Hey, we did it kitambo, ni track ya I think 2021 ikianza, but since Naiboy hajakuwa around the country nikaihold kiasi.
Oh. Yeah, pia ali rebrand jo. Ali rebrand.
From Rap Damu manze.
Si ndio jo, like na yani nakuonyesha vile mademu waga tu ready kwa mafan because vile nikaa juagi where the roots come like, oh, that's the yeah, so hiyo ni poa sana kucheki.
True, yeah. True.
Yeah, so poa poa. Si tunashukuru umebless set yetu.
Kabisa. Hapo sawa, mimi ni big fan.
Hii session tume have a very short session, but I think we can have a longer one, especially after hizi projects tunabonga juu yake.
Yeah, we can always plan. Mi ni mse nikiwa mdogo nilikuwa nakutokeaga pale Sarit Center mbaya sana.
I think tuta yeah, oh, Music Week.
Nilikuwa nasikiza like nikiwa primo na high school na nini, nilikuwa nakusikia juu bro ndiye aliniintroduce kwako.
Yeah.
Actually bro yangu aliniintroduce kwako 202 kirap
Yeah.
Capital na kina D'Souza huko hizo time.
Oh, okay. Yeah. It's oh, okay.
Nakumbuka kila time nilikuwa nakutokea unaniuliza umemaliza chuo?
Yeah.
Umemaliza chuo?
Yeah.
Twende umalize chuo kwanza.
Oh, iwaga na memory mbaya jo, sikuwa nakumbuka. Oh, lakini sulimadachua.
Noma sana. Basically kitu kaa hiyo.
Inakuwaga poa, tunaimaliza, tunafurahisha maparo.
True.
Alafu sasa tunaenda tunang'ang'ana na maisha huko mbele.
Hata sikufurahisha maparo, kuna vitu tu mingi pia unalearn huko pia.
Hey, una learn in the process. Lakini unajua pia unaweza patia maparo stress mingi sana.
Yeah.
So niaje buda?
Niko fiti.
Yeah. So Big Ben, yeah?
Eh, Kisumu.
Kutoka area gani? Ah, Kisumu City pia.
Yeah.
Oh, na wewe ndio nani?
Sunika
I think nani amebonga juu yako, anaitwa hata nimepoteza jina yake kwa saizi.
Frankie Dread
Yeah, kwa saizi nimeanza kufikiria juu ya kuhepa nini. Yeah, so but anasema nyinyi ni mabeste.
Eh,
Oh, so vile alikuwa anasema vile alikuwa na kubattle we hakugo wild sana kwa sababu alikuwa anaona lazima ubeste uendelee after hapo eh. So ulianza kubattle lini?
like No Way Out Kisumu ndo ilikuwa my first battle.
Eh. Eh.
Eh.
Oh, but sasa ku the art itself.
That itself imekuwa tu kwangu for a long time. Eh.
Oh, ulikuwa unataka ku battle, kuna mtu specific unatumia kupiga tizi ama ilikuwa z? So kuna vile mtu waga like ule ama kwa kijaka
Eh.
punching bag.
maja kayodo itakuwa ni shida. Haukuwa na mtu?
Sikuwa na mtu ile tu for the love of the art tu, maybe saa zingine naweza write some rhymes related to battle.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Oh, okay. So experience ya Kisumu ulibattle against nani apart from best yako?
But
Kuna wengine ulibattle? Yeah.
it, yeah.
Oh, so ni yeye peke yake. Oh, so kwa nini ulichaguliwa kama wild card ama mlipelekana sana?
By the time hiyo day waliniambush tu, nilikam tu kuperform.
Yeah. Yeah.
Eh, juu Black hakuja.
Oh.
Eh, sawa wakauliza another nigga ka pia anaweza battle Frankie Dread, akaingisha njeve.
Yeah.
Eh, iko nini?
Ukasema iko nene. Yeah, unajuaje wewe? It's always always say iko nene.
Kwa nini kesho?
Yeah. Yeah, so hii weekend unajua na battle nani ama hata hujui?
Najua Majuo.
Wewe una battle? Maju.
Majuo, anaitwa Majuo.
Majuo. Yuko yeye, yeah, haiko hii area eh.
Eh,
Oh, yeah, lakini msona hii.
eh.
Oh, so yeye yuko nini? Oh, okay. Na hii experience imekuwaje? Hii experience ya kwa the Big Brother house.
Man, inani keep motivated like
Yeah. Oh.
yeah.
But rappers wana behave. Hakuna raya moja inaenda kwa choi flash mavi. Yeah. Like, unajua raya inaenda hapo isi flash. Alafu mnazusha naambia, "I told you I dropped some real shit, man." Iko Nini. Wasana behave, eh?
I was na behave, kuna discipline in the house.
Yeah, but kozini ni kitu moja ile lazima mko part of history. I hope mnajua hivyo. Like this is the first time mi nasikia kitu kaa hiyo, like rappers wamekwa space moja, like that sort of investment.
Yeah, 'cause yeah.
Alafu hii ni crib kali sana jo, ni vile simu yetu ni haiwezi work bila light. Sasa tungewaduia katua hapa mngeona jo, like
Yeah. Ningetaka kujua hiyo nini inspiration ilitoka wapi? Ni ile burungo ya Slaughterhouse, si ndio?
yeah, okay, watu waja,
Oh.
Nani, Cassidy.
Yeah. Yeah.
Kuna ile stuff alikuwa ameweka everyone in the house, strategize.
Oh, okay.
yeah jo, watu wacheki jo. So Big Benny jo, mko part of history bana.
Okay. Mm.
Alafu kuna wase wata go down in history for doing something for battle rap. Of course sasa kuna Wise Guy, kuna Wondu, kuna Kafu, kuna Ojiji. Like these motherfuckers have gone all out, yani unajua, like trying to push this art form, because unajua it's also like a new art form, and the fact they are investing like your time and money, yani dope sana.
Mm.
So make sure jo mme represent your jo.
Mmewakilisha.
Tuta represent.
Tusikaa hapo alafu tuanze kusikia zingine na kukanyaga kama kiatu, ah, wewe ni chatu. You're like, dude man, you had time to write this shit. Like unajua, like kuna kuwaga na time for that. Never forget, like if you're doing straight off the dome, you can talk shit.
Mm. Mm.
Unaweza say simple shit as long as it sounds good.
Mm.
Nakumbuka nikiona battle ingine akina ilikuwa kwa ile freestyle The Art of Rhyme, play slug wa Atmosphere alitokea, sijui alisema nini, like pow nini, like a cow, crowd imecheka 'cause it makes sense for that.
Yeah.
But now ikikuwa ni kitu premeditated, it has to be really good, najua, 'cause mna try kupush the art form, because the more mnaipush and the more people feel like it's a talent, ndio itaanza kupay.
Mm. Mm.
But if you make people believe that everyone can do it, then it can't pay. Nacheki. So good luck for Sato. Make sure umetokea, 'cause niko sure anaitwa msema Majuo.
Mm.
Majuo iko pahali jo amekupangia Big Ben iko nini, like
Mm. Mm.
Mi pia silali jo.
yes.
Mm.
Yeah. Alafu just disclaimer, make sure umeflash jo buda jo, isikuwe waliniambia. Wazi wazi jo brother.
Wazi wazi.